Kwa mamlaka niliyopewa chini ya kifungu cha 38 kifungu kidogo cha kwanza na kifungu kidogo cha pili cha Sheria ya Mashirika Yasiyo ya Kiserikali namba 24 ya mwaka 2002 kuhusu usimamizi wa sheria hii na utekelezwaji wa kanuni zake, ikiwemo kanuni za uchaguzi wa Baraza la Taifa la Mashirika Yasiyo ya Kiserikali za mwaka 2016, nimeunda kamati ya mpito ya mashirika yasiyo ya kiserikali ili kuhakikisha uchaguzi unafanyika haraka kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi zilizopo. Kamati niliyounda itakuwa na wajumbe 10 kama ifuatavyo: Flaviana Charles, mwenyekiti wa shirika mtandao la Coalition for Women Human Rights Defenders in Tanzania. Namba 2, Francis Kiwanga, mkurugenzi mtendaji wa shirika la Foundation for Civil Society. 3, Dr. Tuli Tuhuma, mkurugenzi mtendaji wa shirika la kimataifa la JCI Research and Training Institute. Namba 4, Edward Porokwa, mratibu wa shirika la mtandao la Pastoralist Indigenous Non-Government Organization Forum. Namba 5, Tike Mwampipile, mkurugenzi mtendaji wa shirika la Tanzania Women Lawyers Association. Yasin Ali, mkurugenzi mtendaji wa shirika la Kivulini Women's Rights Organization. Anna Kulaya, mratibu wa kitaifa wa shirika la Women in Law and Development Africa. Audax Rukonge, mkurugenzi mtendaji wa shirika la Agricultural Non-State Actors Forum. Namba 9, Gunendu Roy, mwakilishi mkazi wa shirika la kimataifa la BRAC Maendeleo Tanzania. Na namba 10, Dr. Astronaut Bagile, mkurugenzi mtendaji wa shirika la Women in Social Entrepreneurship. Ndugu wanahabari, kamati hiyo ya mpito inapewa muda wa siku 30, yani mwezi mmoja, kuanzia leo tarehe 7 Juni 2021 kufanikisha uchaguzi mkuu wa Baraza la Taifa la Mashirika Yasiyo ya Kiserikali kwa kuzingatia hadidu za rejea zitakazotolewa kwa kazi hiyo. Hivyo, kama nilivyosema awali, naagiza uchaguzi huo ufanyike haraka ili kuwezesha vyombo vya usimamizi wa mashirika haya kutekeleza majukumu yake kwa mujibu wa sheria. Baraza la Taifa la Mashirika Yasiyo ya Kiserikali mara ya mwisho lilifanya uchaguzi wake mwaka 2016, ambapo kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi viongozi hao muda wao wa kukaa madarakani uliisha mwaka 2019. Ndugu wanahabari, kufuatia hali hiyo, tarehe 3 mwezi wa 12 mwaka 2019, Bodi ya Uratibu wa Mashirika Yasiyo ya Kiserikali, Bodi ya Uratibu wa Mashirika Yasiyo ya Kiserikali kwa mujibu wa kifungu namba 7 kifungu kidogo cha kwanza kifungu kidogo J na kifungu kidogo M cha Sheria ya Mashirika Yasiyo ya Kiserikali namba 24 ya mwaka 2002 ililiagiza baraza kufanya uchaguzi wa viongozi wa baraza hilo kwa kuwapa muda wa miezi 8 kuanzia tarehe 31 mwezi wa 3 mwaka 2020 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 mwaka 2020. Hata hivyo, baraza lilishindwa kutekeleza maagizo hayo.